Needs intervention from on high. Kama you are a believer like me, the time to even put into effect your faith. Mhubiri ametuambia how we can increase imani yetu iongezeke. And if you have strong enough faith, unaweza kusema Yesu alisema that mountain itoke, ihame, and it can. So I can understand the problem in this country right now. And not just in the country, by the way, even in the region, our democracy is under serious test. So we have a katiba. Hiyo katiba hiyo ndio inatupa uhuru wa kuabudu hapa. Wananchi wa Kenya kuna uhuru wa kuabudu bila kuchokozwa. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name and I'm just a sinner saved by grace. Ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hao watu wameenda beyond kusaidika. Lazima waombewe, huyo shetani aina hiyo atoke, so that this country inaweza kupumua. Jana, kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu inspector generali wa kiwango cha pili, huyu bwana Eliud Lagat, mambo yake yako kotini. Wakili Njiru tumewaamurisha hawa, you are getting directions, Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea, and therefore Bishop Dio, we bring this matter to you because there's a weeping Kenyan family in Homa Bay. There are many other weeping families. Bwana Kindiki anatoka huko upande wa kwetu ndio, but he was a presiding minister when Gen Zs were killed. Yaani mimi niende nisikilize maneno ya Kindiki? Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo, it cannot be just msamaha tu kiholela. Wewe Kindiki, kwanza ungeomba msamaha because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Tuanze hapo, tuwe waangwana, tuwe waangwana kuomba msamaha na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing, I'm saying God willing, Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye mwenyewe anajua, because unajua unaweza ukahisi kwa roho yako, anahisi, he knows it. If we are going to make this country a democracy, President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure, kijana yetu. In fact, huko kwa Tharaka mwite nitaka yakwa kijana yangu nitaka. But this thing, I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country, who has to lose in a democratic manner. And that is our pledge as the united opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. This is why next week tunakumbuka vile vijana waliuawa. In 2023, mimi nilikuwa kwa mtaa na huyu bwana, huyu waziri huyu. I don't know how he escaped being killed in Mathare. Aliniwacha nikikufa ndani ya kwa gari na tear gas. Yeye akaponyoka. That day, right?
Aliniwacha nikikufa ndani ya kwa gari na tear gas. Yeye akaponyoka. That day Raila karibu auawe Pipeline. Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali mambo ya watoto. Why should he be in bed with these people? I really get surprised. Na nilimuuliza Mheshimiwa Raila, kama sasa 2013 mimi na wewe na Eugene na Martha karibu tuuawe, mbona wakati huo hatukuenda kufanya kusema 2013? Because what they did kuniuliza mimi niwe co-chair na Kimani Ichung'wah kufanya mambo turekebisha angalau tuone vile uchaguzi ujao hautakuwa wa aina hii. Huku niambia wakati huo si angepeana 2023. So these are truths. Therefore, I will work with a truthful man called Gachagua. Truthful man, because lazima sasa tumefika mahali pastor mtuombee so that we can all speak. Speak what you believe. Na utaogopa, and that truth, we know when the Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free. The supreme truth is Jesus Christ. Don't listen to political leaders misquoting the Bible. I've actually told my brother, my young brother, Njiru, never again to replace Jerusalem with Kenya. It can't. Ikae vile imeandikwa. Ikae vile tu imeandikwa. Because the Bible says the truth shall set you free. And that truth ni Yesu mwenyewe. He's the only one capable of setting us free. And if he sets us free, we'll be free indeed. This, we are all in need of that. That these are end times. End times. And lazima nikome, because I hope I've made a few issues clear that I don't believe this broad-based government is anything to follow. It is blood-based. The latest addition ya blood ni Ojwang, and we issued a statement kama official opposition, tukasema kwamba Lagat should be arrested and prosecuted because some of us are senior lawyers and we know, we can see it. But anakatilia tu because they must be kushikaliku. It is human. It is human. Tukifanya hivyo next week, 23rd, Jeshi la Wokovu. I want to encourage you on the 25th, tarehe 25, week ijayo, after next week, there are things we shall do. Lazima tukumbuke hawa watoto. Tutaenda Parliament Street. Hatutaingia kwa bunge. So they should relax. And I want Kenyans to know hakuna haja kuivamia hiyo bunge tena. Lakini we have the right to go and remember the Gen Zs kwa kuweka maua tu along Parliament Street. Hiyo Parliament Road. Parliament Road. Kila mtu abebe maua yake, tukumbuke hawa watoto. Tuende tuweke maua pale. It will be a way of saying, may God have mercy. Hiyo Parliament Road. Parliament Road. Kila mtu abebe maua yake, tukumbuke hawa watoto. Tuende tuweke maua pale. It will be a way of saying, may God have mercy on this country.